Hizo ndo njia tano ambazo katupa Ismail the Genius. Njia ya kwanza ni kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kila unalofanya jambo lolote lazima umshirikishe Mungu. Na njia ya pili, kutochukia bila ya sababu. Yaani usiwe na gubu la bila sababu yoyote, unaweza kuchukia chukia tu wewe kijinga jinga tu from nowhere, haipendezi, huwezi kufanikiwa. Kwa maana ndio inabeba pia ni roho mbaya pia nayo. Lakini pia njia ya tatu ni kupambana sana. Unatakiwa upambane sana katika maisha yako ili upate mafanikio zaidi. Na njia ya nne, muda. Kujali sana muda. Ukijali sana muda na ukicheza na muda bro, unaweza ukapata mafanikio kwa asilimia zote. Ila njia ya tano ni kumjali mama. Ni kweli wengi wao waga wanamsahau sana mama. Maona bana, wewe una aso sawa, sometime umtegemee Mungu, sometime umtegemee mama, wewe upo kama wewe tu, yani unafeli. Lakini ukimjali sana mama, bila shaka unaweza ukapata mafanikio makubwa sana. Na ndio maana mwenzetu yuko mpaka leo ana haso na katoka hali duni kweli kweli, umemsikiliza au sio bwana, na stress zake umemsikiliza alivyokuwa nazo, lakini yeye mara nyingi huwaga anapenda kukaa peke yake, akae peke yake, aseme na stress zake mpaka zinaondoka. Hiyo ndio system ya Ismail the Genius. Bwana, asante kwa time yako kutuangalia kupitia Bahati TV Online. Hii ni Stress, mimi ni DIBLO. Asante kwa kunifollow kupitia Instagram. Endelea pia kunifollow Instagram, natumia DJ DIBLO. Tufollow kwenye kurasa zetu za Facebook, Twitter, YouTube, Bahati TV Online tunatumia. Pia anaweza kawa mshikaji wa kwako Uncle Joe, unaweza kumfollow, yeye ni kameramani wangu. Bye.
Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment.